Ajabu ajabu yanafanyika.
Yeah.
Msanii bora sasa amepewa Nandy wa kike wa mwaka.
Ndio.
Sasa Zuchu amechukuaje hiyo tuzo? Hebu lete kwanza hapa. Naona mnachanganya habari tu hapa. Zuchu ashinda tuzo ya msanii bora wa kike, Nandy ashinda tuzo ya msanii bora. Unaona sasa hawa ndio maana nasema hawa mimi ushauri wa kwangu mimi, sawa bana, baadhi ya wengine pale waondolewe. Wakae watu wenye weledi. Kwanza unaelewa maana BASATA? Maana yake unaelewa? Unaelewa maana ya TRA?
Mhm.
Maana BASATA unaelewa?
Hapana.
Mimi
Baraza la muziki
nilitegemea, hebu nifungulie kwanza hii. Bado sana. Mimi nilitegemea kuanzia bodi ya ligi vile vile wakae watu ambao wameshacheza mpira. Ndio Ulaya wanafanya hivyo vitu. Wenye uweledi. Sawa? Leo hii ukienda Uingereza unamkuta Paul Scholes, sawa? Unakuta kina Rooney, sawa bana? Unawakuta wale malegend wa zamani. Sawa, wamepewa nafasi kwenye media wauchambue mpira. Maana yake wanajua hawa wana ubebezi. Hebu fuatilia uchambuzi wetu wa mpira. Hata nacheza mpira hapa hamna. Nenda EFM, nenda Clown, nenda wapi sijui, nenda Wasafi, nenda wapi. Wote wale wako mule ndani mule wote. Alicheza labda Jemedari peke yake. Sasa ndio amecheza mpira na kwa sababu makondemo zangu. Amecheza mpira. Umeelewa? Nenda kwenye mambo ya ngumi ngumi. Wote wale kwenye vitengo, hamna aliyepigana ngumi hata mmoja. Wewe una degree gani wewe? Yaani mtu ana degree ya kufuga nguruwe huko, sio bana? Anakuja kupewa kwenye kitengo cha mambo ya ngumi. Wewe ndio huyo hapa manager au ndio mhasibu. Atashauri nini?
Hawezi kushauri.
Matumla yuko wapi? Snake Boy. Yuko wapi Matumla? Si yupo?
Yeah.
Kwa nini akai pale? Akina Cheka wako wapi? Kwa nini wakai pale? Lazima tuambiane ukweli, wakae watu wenye vigezo. Sawa? Hatuwezi kuongea vitu vingi kama hivi. Umeelewa?
Yeah.
BASATA waliokaa wengi wao elimu zao wamesomea vitu vingine, sio mziki.
Mhm.
Upo?
Yeah.
Marehemu Magufuli alimfungia Neyo nyimbo ya Wapo. Si ndio? Wao. Magufuli akapiga simu akasema fungulie, mwacheni na ongeze ongeze udambu udambu kwenye maneno. Kwani Magufuli ana chizi au chizi? Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Chuma changu kile. Aliongea ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Hawa watu waliokaa hapa kwenye hiki category bado kwangu mimi.
No, okay.
Ushauri wangu tu, kama tunataka wasanii wetu walete tuzo za BET, Grammy, sio kwa staili hii. Yaani tunaoneana aibu.
Yeah.
Aibu kubwa ndio hii hapa. Zuchu ashinda tuzo msanii bora wa kike. Nandy ashinda tuzo msanii bora wa kike. Wewe unaendaje? Hii ndio aibu zenyewe sasa, kwani mimi si hao mwandika wenyewe?
Yeah.
Na muziki wa dansi muziki wa dansi we dansi bora amechukua Diamond na Chino alichukua msanii chipukizi.
Yeah.
Sio wa dansi.
Yaani Chino ndo anatakiwa achukue, sio chipukizi tu. Chino anatakiwa achukue zote. Sawa?
Yeah.
Diamond anajua kucheza.
Lakini kwenye nyimbo yake Koma Sava alifanya.
Achana kwa Masava, hii kwa Masava si ya leo. Hapa tunazungumzia Chi.
Wanasema ngoma yao ya Chi ndio ilomfanya ikachukua wamechukua.
No, okay.
Dance Chi. Wewe umeangalia Chi? Kuna udansi gani mle? Hivi unamjua Chino akaa kwenye video? Unamjua Chino akishakasirika wewe?
Yeah, Chino yuko poa sana.
Huyu Moza Yobo sasa hivi tumbo kubwa lile. Hamna kitu mle. Ndio mkuja kuchukua nafasi Chino wana. Wanaona aibu tu kumpa matuzo dogo kwa sababu sasa hivi anaendelea vizuri na utajiri wake.
Yeah.
Na wamechukua wawili, ikachukua Christian Bella na Diamond, msanii bora wa dansi.
Zile pesa kampa Mungu. Nini? Bella. Jamani Bella.
Mhm.
Bella huyu huyu. Bella kafanya nini mwaka jana mwaka huu? Kakata kiuno wapi? Sio mambo ya ajabu ajabu hayo.
Yeah.
Tukiongea tunaonekana tunaongea sana. Lazima tuambiane ukweli. Tukae chini tujitathmini tunafeli wapi? Tofauti na hapo. Hawa wasanii wetu tunabaki hapa Mbagala Kuu, Kibugumo, sijui wapi, sijui wapi, Krishnai. Hamtawaona hawa kwenye makumbi makubwa Ulaya wanapiga show, hamtaona wamechukua tuzo Ulaya, hamtaona wanajaza huko 02 Arena Uingereza, hamtaona. Tutabaki ushubwada ushubwada hivi hivi. Tatukanana, yataisha hapa hapa.
Yeah.
Kwa sababu tunashindwa kuwafanya wasanii wetu waende mbele. Mfano mzuri. Unamwona Mwakinyo?
Yeah.
Mwakinyo kila siku mnamwona ana jeuri. Sio ana jeuri. Anasimamia misingi yake.
Mhm.
Sawa? Hawezi kupanda leo ulingoni. Unampa nusu, afu akimaliza umpe nusu. Ngumi hazihitaji hivyo. Ngumi ya riziki maisha, mpe chake chote. Akifa pale familia yake itajua cha kufanya. Wewe unampaje mtu nusu, akifa pale mtapata hela nyingi kumpa mtu. Lazima tuambiane ukweli. Kuanzia kwenye ngumi, kuanzia kwenye mziki, kuanzia kwenye michezo, bado sana. Wewe sikiza mimi.
Yeah.
Kwa mambo ya michongo michongo ndio naye.
Narudia tena. Kuanzia kwenye ngumi, Mimi Ding'ano Mtumbadi nazungumza hapa. Naongea ukweli. Kuanzia kwenye ngumi, kuanzia kwenye mpira, kuanzia kwenye music. Tunataka tujitathmini. Tofauti na hapo tutavurugwa sana na Nigeria. Bado sana. Chino huyu leo hii amemiliki vigari viwili vitatu tu na vicheni vicheni uchwala vile. Hela anapata wapi? Wewe endelea kulala, hela unapata wapi? Mwenzako sana anapiga show. Wabongo ni wavivu wa kufanya kazi.
Yeah.
Ni wavivu wa kufikiria. Wewe nisikize mimi. Wabongo wavivu wa kufikiria, wavivu wa kufanya kazi, sawa bwana. Na mbongo akipata leo hii 500,000 milioni kwenye account, umuone barabarani.
Yeah, okay.
Unamwambia hadi bosi wako hapo Harmonize.
Nani?
Ni mvivu naye pia.
Nani?
Harmonize naye pia ni mvivu kwenye mambo.
Wewe kwa akili yako Harmonize toka atoke uchafuni mpaka sasa hivi ni mvivu wa kazi?
Eh?
Angekuwa mvivu ungemuona mpaka sasa hivi. Rich Mavoko yuko wapi? Lavalava yuko wapi? Akina Mbosso wako wapi?
Eh.
Babu vipi wewe? Harmonize ndio msanii ambaye anaongoza kwa kutafutwa Afrika Mashariki na Kati yote. Niambie dadangu. Harmonize ndio msanii ambaye mafans wanapenda kila wiki atoe ngoma. Uongo? Harmonize ndio mwandishi, yani Harmonize mziki wake, yani mziki wake anaoimba unamfurahisha kuanzia mama Kizimkazi mpaka shetani.
Naam. Kwa kumalizia, tutarajia Harmonize akifanya jambo gani lingine kubwa kumaliza huu mwaka?
Upo?
Kuna ngoma yote ambayo tunatarajia kutoka?
Kwani toka tupate uhuru hapa hivi toka mpaka sasa hivi tuna marais wangapi?
Tuna marais 6.
6. Toka tupate uhuru msanii gani kamleta rais sehemu ya event yake?
Hivi karibuni ni Harmonize tumeshuhudia.
Sio karibuni, toka tulikotoka nani kamleta rais? Kwenye show yako rais akaja akapiga makofi.
Ni Harmonize tunamuona sana, marais wengi
Ni Harmonize.
Toka tupate uhuru eh?
wanamkubali.
Toka Mwalimu Nyerere atupe uhuru, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, si ndio? Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Mkapa, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina.
Mkapa pia.
Kikwete yuko hai, sawa bana. Mungu ambariki, aendelee kufanikiwa. Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, si ndio? Mama Kizimkazi hajaingia Mlimani City.
Mhm.
Huyo Diamond Alikiba umeshamleta Mama Kizimkazi au Magufuli au Mkapa?
Hapana.
Na katika mtu ambaye alishikwa mkono na rais, kwa sababu unajua kila rais ana msanii wake.
Yeah.
Unafahamu swala hilo? Eh? Una kumbukumbu? Mkapa rais wake alikuwa nani? Msanii wake.
Mhm.
Kama una kumbukumbu.
Ni nani?
Nakuuliza wewe, umesema unaelewa? Mkapa msanii wake pendwa alikuwa Feruzi, sawa bana, pamoja na Afande Sele.
Mhm.
Hakuwa hapo balozi?
Kabisa.
Yeah.
Mwamba kupewa gari kufunuka funuka Feruzi?
Mhm.
Afande Sele kupewa gari kufunuka funuka? Hawakuwa mabalozi wa malaria? Walipewa kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu kila rais ana wasanii wake. Alipotoka Mkapa kaja nani? Kikwete.
Kikwete.
Kikwete amemshika Diamond pamoja na Neo Mitego, na kumbukumbu.
Mhm.
Neo Mitego ana pesa, kwa pesa gani amiliki, kwa muziki upi? Kwa mwenye dango.
Mhm.
Diamond kwa muziki upi? Tunakuwa sisi na vitu moyoni, tunajua system zao. Magufuli alivyokuja, Mungu amlaze mahali pema peponi, kamshika nani? Mpaka amwambia nenda kagombea ubunge kule. Sio Harmonize?
Harmonize.
Au?
Mhm.
Yeye alimshika mmoja tu Harmonize. Au? Sherehe zake zote, si ndio bana? Hadi mikutano yake, ziara zake zote, chumba chake kia Harmonize iko hapo, uongo?
Yeah.
Au unaogopa? Na hadi albamu ya Mama Kizimkazi ilikuwa Magufuli ile. Na Magufuli atakuwa aje Mlimani City. Upo. Mama Kizimkazi alivyokuja kuna bwana nimchukue tembo huyu huyu. Sababu mzee amenyasha nchi na mimi hebu nimchukue mwanawe. Yuko naye, si ndio? Lazima tuambiane ukweli. Harmonize ndio msanii wa kipekee ambaye anajua kuandika mziki hadi shetani anaupenda.
Yeah.
Hana nyimbo za matusi, sijui chomeka chomoa, lete kalanga, sijui mshike huyo, sijui mambo, sijui lete, sijui panzia, sijui toa hapa, sijui toa shuka, sijui maji yamemwagika, sijui Hiyo muziki sisi hatuna.
Yeah.
Sawa? Muziki yetu sisi ni vitamin music. Sawa? Kuna makopo muziki au kuna makopo music, alafu kuna vitamin music. Unanielewa maana gani?
Yeah.
Kuna makopo music ndio wasanii wao wanaimba.
Mhm.
Ila ukija Konde Gang unakuta vitamin music. Na ndio maana kila msanii wa Bongo Flava sasa hivi anahitaji collab na nani? Na Harmonize.
Harmonize.
Anajua ukipiga collab na Harmonize umeenda mjini. Na mademu utapata. Maana wasanii wetu wao wakishaenda mjini mademu watu. Wakipatapata vindinga vindinga vyao chwala hivi basi wao ile vioo viko chini, mziki mkubwa kamaliza. Hawajui fansi kesho ataka mziki mwingine. Hataki gari yako. Mimi leo kwa Harmonize, sawa bana, ni bosi wangu, ni brother wangu.
Yeah.
Yule sio bosi wangu, ni ndugu yangu sababu ni kijiji kimoja mkoa mmoja.
Yeah.
Umeelewa? Mimi nilikuwa timu Alikiba. Timu Alikiba pure. Upo?
Mhm.
Lakini nilipokuja familia nikasema sio kweli, nikawa na familia.
Yeah.
Na ndio maana ukinifuatilia sana kwenye media sina ubaya na Alikiba. Na simuongelea Alikiba kwa ubaya, kwa sababu sioni kama ana baya. Yeye ameshaamua muziki wake wapeleke kwa staili ile. Basi mwacheni wapeleke muziki kwa staili ile. Tunalia na hawa wanasema wao ndo wao, wao ndo wao. Huyu Diamond anasema yeye ndo atabaki kwa msanii namba 1, yeye ndo mwenye pesa, yeye alipwa kwa sekunde, kwa masaa, kwa dakika. Ndo tunaluka naye huyu. Unalipwa kwa sekunde, kwa dakika, Grammy una.
Yeah.
Unalipa kwa sekunde, kwa dakika, BET una. Why? Unalipa kwa sekunde, kwa dakika. Gari ya bilioni 1 una. Lori zile pale ile aliyochukua Dubai ile ni kilomita zaidi ya 8,000. Bovu. Kila siku gereji. Uongo? Eh?
Ni kweli.
Wizkid mwaka jana alinunua magari 9, si ndio? Alinunua magari 9, kayatia kwenye ndege kutoka Ulaya kaleta Nigeria. Lamborghini,